Time ya big story kutoka eNewz, na now tunaanza na story kutoka kwa Dullah Makabila. Before that story, ni kujuze kwamba Kupatana.com ni soko pekee la mtandao nchini Tanzania ambalo linaongoza sasa hivi. Mawakala wako mtaani sasa hivi kukusanya vile vichwa vile ambavyo vitahakikisha biashara inakuwa kubwa zaidi. Kama una biashara yako ukionyesha Kupatana pale kupitia premium ads, basi itafikia watu wengi zaidi na itakuwa ni biashara ambayo imetazamwa na watu na kufikiwa na watu wengi zaidi. So kuongeza kipato kunatokana na kutangaza biashara yako kupitia Kupatana.com. About now, wakala atakuja kwenye biashara yako, atakuja mtaani kwako, atakupa nambari ambazo ukitaka kuingiza tangazo kupitia Kupatana, basi utatumia hizo nambari kama key code. Amen. Hauruhusiwi kumlipa au kumpa kiwango chochote cha fedha wakala ambaye atakuja kukutangazia mchongo Kupatana.com. That's Kupatana.com do. Dullah Makabila, hey man, anasema hataki urafiki au hataki ushikaji na wasanii wa Singeli tena, kwa sababu umekuwa anamwambia bwana anajipendekeza sijui kwa wasanii wa Bongo Flava na nini, lakini pia kuna kijitamasha ambacho kiliandaliwa kwa mujibu wa Dullah Makabila cha wasanii wa Singeli wote, afya kama hakuitwa hivi, kwa ameita kama ni unafiki and stuff like that. So maelezo mengi yamenyosha kupitia kamera za eNewz. Dullah Makabila.
Mimi Bongo Flava ndo cheni yangu nilokuwa nayo kimuziki. Sawa. Yaani mimi leo nimelelewa na Mkubwa Fella, si ndio? Mkubwa na Wanawe. Mkubwa na Wanawe nilikuwa na Aslay, nilikuwa na Mbosso, nilikuwa na kina Beka, si ndio? Nilikuwa na kina Kayumba, nilikuwa sasa unavokuwa na mfano unavokuwa na karibu labda na Aslay, sawa? Au unavokuwa karibu labda na Mbosso, kivyovyote vile, sawa?
Kwa hiyo inakubidi uwe Mbongo Flava.
Inabidi yani Mkubwa Fella
Na ndio maana unakosa ushirikiano na hawa wana Singeli.
wao ndo wataki kushirikiana na mimi.
Unataka wakupigie simu wewe?
No, mimi mbona sometimes nawapigia simu.
Kwa nini unapata dili kubwa huwa hauunganishi wenzio? Tunashangaa inawezekana ikawa show na Bongo Flava wote afu Dullah mwenyewe ndo Singeli.
Yes, hapo hapo hilo swali nilikuwa nalisubiri. Kuna siku iliandaliwa show, sawa? Hiyo show ilikuwa ni wasanii wa Singeli tu. Umeelewa vizuri eh? Kuna baadhi ya wasanii walikuwa kwenye hiyo gari. Na nikiangalia kwenye ile kundi, yani kwenye wasanii waliokuwepo mule, kasoro mimi tu. Alikuwa Mzee wa Bwaksi, alikuwa Sholo Mwamba, alikuwa Manifongo, alikuwa Msaga Sumu, alikuwa Dogo Niga, ngoja, alikuwa Eskide.
Kwa nini uliachwa?
Kilichoniuma mimi, natoka siku ile nilikuwa sitaki ujamaa na wasanii wa Singeli.
Kumbe ukweli hutaki ujamaa.
Sikiliza sasa, kilichoniuma.
Ni kweli hutaki ujamaa lakini.
Ya, mimi sitaki ujamaa kabisa. Kilichoniuma mimi baada ya kuona ile video, mimi nilivyoona ile video kuna mtu alinitagi. Sawa eh? Kuna dogo alikuwa ana snap hivi kwenye gari, wote wanaimba. Sisi tuna Singeli Festival.
Nani alisema hivyo?
Siwezi kumtaja. Sawa.
Ni msanii mkubwa.
Ni msanii wa Singeli, siwezi kumtaja. Kwa kusema, wewe sisi tuna Singeli Festival na Wasafi Festival nilifanya mimi peke yangu. Na katika ile gari peke yangu ndio sipo. Ina maana mpaka mimi sikuwepo na show imefanyika, watu walikubaliana na hiyo video ipo YouTube.
Wow.
Hatupendani, yani hawanipendi, siwapendi, hatupendani. Kwa hiyo hivyo. Yeah.
Na unaona uko fresh kabisa.
Mimi niko fresh kwa sababu lile tukio mimi ndo lilinitengenezea sumu. Nikaona mbona zangu wote wapo. Unajua sikwambie mtu, hamna kitu kinauma kama kutengwa.
Na hilo tamasha liliandaliwa na wasanii wa Singeli wenyewe.
No, yani lile tamasha liliandaliwa na mtu, lakini yule mtu ndo alikuwa hawajui wasanii wote wa Singeli. Kwa hiyo yule aliambiwa achague. Unajua asikwambie mtu kitu. Kuna siku alifanyagaga mashindano ya kuchekesha leaders. Wasanii wote walikuwa pa kuchekesha. Sawa. Lakini Kingondo aliangalia Mzee Majuto amuone. Akampigia simu marehemu. Mzee, shikamoo marhaba. Mbona sikuoni huku? Ina maana utakuniambia katika wasanii 30 wa Singeli hata mmoja asiwe na mapenzi na mimi? Kusema Dullah, mbona tukuoni? Hata kinafu kama Dullah si tushaondoka. Hakuna. Nakuja kuona siku ya pili. Mimi niuma ni ile kitu naishi nao mpaka leo. Yaani siwezi kuja kuwapenda wasanii wa Singeli wala kuwa na ujamaa nao. Ile kitu liniuma sana.
Na unahisi kwamba wewe utasurvive kama Dullah na maisha yataenda.
Mimi nita survive bwana. Nita survive bwana. Mkubwa Mungu, unajua aliyeshona Mungu hawezi kumpandisha na aliyopandishwa na Mungu hawezi kumshusha.
Okay, lakini pia Dullah Makabila amesema kwamba for now ana stick na mpenzi mmoja tu, yani hana tabia tena ya kubadili wasichana kwa sababu anaamini for now ni mtu fulani hivi ambaye ana heshima zake na kulinda heshima inabidi utulie na mpenzi mmoja tu. That's Dullah Makabila kweli lakini fresh, you know man, amenyosha maelezo kupitia kamera za eNewz why ameamua kubadilika na ameamua kufanya hivyo na kustick na mpenzi mmoja tu.
Kuwa na uswahili, unawachamba watu kisa mke wako.
Narudia tena. Narudia tena.
Hawa. Imekuwaje mzee unasema unaambiwa unalelewa na jimama?
Hamna. Unajua kitu kimoja tena ambacho kijui.
Kwanza umeachana yale madanga.
Mimi sina mwanamke yote zaidi ya Fia. Amini nachokwambia. Amini. Na unajua tena mimi nikiwa kwenye mahusiano waga na stick muda mrefu.
Lakini Dullah nimehoji wengi Dullah.
Hoji wengi wapi? Tena wewe unanitengenezea mazingira tu, lakini mimi sipo hivyo. Mimi sipo hivyo.
Wale walikuwa wanakuja kukuadaa.
Hawakuwa serious. Unajua ukishakuwa na mwanamke ambaye mwisho wa siku kuna watu wanamwadmire kwenye jamii, anakusumbua, sawa? Akisoma comment zile, we mzuri, unajua zile zinamtia wazimu.
Kwa hiyo Fia sio mzuri, haambiwi hivyo.
No, hujanielewa. Yaani ni hivi, namaanisha hawa wanawake ambao wa mjini ambao wameonekana kwenye baadhi ya matukio mawili matatu, aidha iwe video au iwe movie au iwe nini, naelewa wanakuwa wanasumbua sana. Kwa hiyo hicho kitu mimi ndio kilichokuwa kinanikosti. Ila mkubwa nakumbuka nilikaa naye akaniambia, mwanangu, tafuta mwanamke ambaye hana chembe chembe kabisa za kujulikana. Sina, ni picha linaanza simu yangu anakaa nayo masaa 24. Kwangu ilikuwa tatizo kubwa la kwanza kukaa na simu yangu. Unakaje na simu yangu mimi wewe? Yaani unakaje na simu yangu kwa mfano yani? Au ma video call itakuwaje? Lakini
Ninaweza nikasema Dullah amekuwa huyu mwanamke anakadawa. Yaani kufikia hatua kwamba unaamua kuwa na mtu mmoja, kumwachia mtu simu, yani kuaminiana. Niweke katika upande gani? Ni umekuwa, ni kuna kitu kilikutokea kikakuaffect ndio maana ukaamua au ni nini?
unajua kuna kitu kimoja tena ambacho kijuage. Una sisi katika maisha yetu ya muziki haya, hasa sisi hapa wasanii, sawa, ni watu ambao tunatakiwa, nilichogundua sasa, unafika kwenye mahusiano ambayo yapo serious, kuna heshima fulani hivi unaipata kwa jamii inayokuzunguka. Umeelewa? Unaweza ukawa hata hujaoa lakini ukatumika hata kutatua migogoro ya walioana kutokana na umuonesha uko serious, sawa, una mwanamke wako mmoja, unampenda, unamheshimu, hauna haja ya kurukaruka. Kwa hiyo hicho mimi ndio nilichokigundua, sawa. Alafu kingine sisi hapa wasanii tukikutana na wanawake tofauti tofauti, majasho ya tofauti tofauti, hata sometimes kuna mambo yanakwama, kuna wengine wana manuksi huko, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi mpaka nimeamua kuwa na Fia, siko naye kwa sababu nalingisha au nini, no. Umeelewa? Ila niko naye kwa sababu Fia nampenda, sawa, na yeye mwenyewe pia kaonyesha kuniheshimu. Yani mimi mwanamke mpaka namposti, sawa, na ninamweka wazi, anakuwa kuna vitu ambavyo vimenivutia kwake. Umeelewa? Yeah.
Na kipindi ukiwa huna mtu permanent umeona heshima yako ilikuwa kidogo iko down.
Hiyo inaeleweka, yani dunia nzima yani hiyo ipo hivyo. Unaelewa? Hata nikiingia sehemu na Fia sasa hivi tofauti kipindi kile nilivyokuwa nikiingia mwenyewe. Umeelewa? Kwa hicho mimi nimekigundua na ndio maana nipo kwenye haya mahusiano, nilikuwa nimepanga kwenye mwezi wa 3.
Mwakani.
Ya mwakani mwezi wa 3 au mwezi wa 2.
Dullah anaoa.
Ya naoa. Ndio.
Dullah we.
Basi yala bitakabali dua anakuomba.